Sasa tuzungumzie ishu ya ni kama conspiracy theory hivi ama ni fununu tuseme kwamba hiyo ulioizungumzia hapo mwaka 2027 kwamba huenda Marekani ikazichapa na China.
If China does take Taiwan by 2027, like he says,
I can see China trying to do a massive decapitation strike of hundreds of, that's what China's doing right now. And you have satellite images of it.
Well, last month they had an exercise. It was called Straits Thunder. Why is it called Straits?
Moja ya sababu ni inazungumzwa ni Taiwan, ambayo Taiwan kihistoria technically ni serikali iliyokuwa inaongoza China kuu, ilivyopigwa huku China ikakimbilia visiwani na yenyewe ikatengeneza serikali yake. Kwa hiyo mpaka leo wanaamini kwamba no, nyinyi ni watu mlioshindwa huku, hii ni China moja. Unadhani China wanaweza wakaivamia nani, wakaivamia nini Taiwan, hasa ukizingatia gharama ya hiyo vita na wenyewe wanataka kuwa superpower wa dunia?
中华民族。
The Chinese nation.
Ni swala la muda
Okay.
mimi, kwa sababu Mchina ana one China policy, unification, na hichi kitu ambacho kipo kwa Mchina na nchi zingine Russia na kwingineko, na ndio maana hata Chechnya walivyotaka kujitenga Mrusi hakuruhusu, umeona eh?
Yeah.
Pigwa wakaekana sawa, ila Putin ni master wa diplomasia, wakaekana sawa, sasa hivi wanaheshimiana mpaka unaona kwamba Wachechnya wanaenda kupigana Ukraine kwa niaba ya Urusi. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba yes, wana nani na Kadyrov anamheshimu, unaona kabisa heshima ya juu kiasi gani anayo dhidi ya Mrusi, ya Putin, na Putin jinsi gani naye anamheshimu yule, yani anajua ubora, kwa sababu Wachechnya ni mabingwa wa urban warfare na guerrilla warfare.
Imagine.
Kwenye Chechen War ya kwanza Mrusi alikula kichapo, umeona eh? So tunaporudi huku, One China policy ni kitu cha muhimu sana kwa Mchina, anataka kuunite na eneo lake, kwa sababu Mchina ni nchi ambayo ina historia ndefu sana zaidi ya miaka 5,000. Kwa hiyo kwenye historia ile kuna dynasty tofauti tofauti, kuna vita tofauti tofauti, walitawaliwa na Wajapani wakaondoka, kuna the Mongols wakaondoka, na kuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kipindi iliungana ikavunjika, ikaungana ikavunjika, umeona? Wao wanataka kuunite yote iwe ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni swala la muda kuunite, lakini kwa Marekani naamini swala la Taiwan kwao halina strategic importance kivile kwa wanavyo stress, lakini ni moja ya njia ya kui keep in check Mchina, kwa sababu adui namba moja especially kwa Trump sio Mrusi bali ni Mchina, kwa sababu Mchina uchumi wake, mimi naamini uchumi wa Mchina uko juu zaidi ya uchumi wa Marekani, japokuwa on paper inaonesha tofauti. Na hapa nigusie tu kidogo ili watu waelewe. GDP ya Mchina ya Marekani inacheza kwenye 29B huko 30, give or take. Ya Mchina ni 18. Sawa. Kwa hiyo kuna gap kubwa, lakini ndo anayemkaribia zaidi. Ila sasa tofauti iko hivi, uchumi wa Marekani uko kwa watu wachache, the 1% umeshikwa na watu wachache, umeshikwa na corporations chache. Asilimia kubwa ya raia wa Marekani ni masikini, wako kwenye hali ngumu na wanaishi paycheck to paycheck, wanaishi mshahara kwa mshahara, umeona, na wana mamortgage, wana makodi, wana manini. Kwa hiyo hali yao ya kiuchumi sio rafiki, asilimia kubwa ya raia, achana na hawa wachache ambao tunawaona.
Yeah. Sure.
Lakini Mchina alichokifanya pamoja na uchumi wake tofauti na Marekani ni kubwa. Uchumi wake kwanza uko centralized kwenye serikali ya China, alafu ameisambaza vizuri kwa raia wake. Infrastructure zake ni crazy, ni ajabu sana. Elimu yao ni bei che, nyumba unalipia mara moja. Niliongelea shida ya Mwafrika ni overregulation. Mchina ukilipia nyumba mara moja hulipii tena, hauna kodi ya mwaka, sijui kodi ya nini, sijui kodi ya ardhi, sijui ya nini. Sasa hivi sisi huko wengine tumewekewa mpaka kodi ambazo wewe mpangaji unalipia kodi kwa kupitia luku. Umeona? Ndio yale nilikuwa nakuongezea, nakwambia kuna kodi juu ya
Tozo, Tozo.com.
hicho. Kwa hiyo Mchina ukiangalia maisha ya Wachina kwanza wameweza kupunguza umaskini by 99% China, na hichi ni it's a fact, nimefanya research na penda watu naenda wakafanya research. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Mchina wa kawaida na maisha ya Marekani wa kawaida ni vitu viwili tofauti, Ndio maana anasema uchumi wa Mchina uko juu zaidi, lakini wako very efficient na hicho hicho kidogo walichonacho, jinsi ya kutumia. Marekani kuna corporations, ukisikia mfano THAAD interceptor missile yake, ukiambiwa bei yake it's crazy. Mchina anaweza aka produce same thing kwa maybe 10% ya gharama hiyo, umeona eh? Kwa hiyo wako very economical na hela yao na matumizi yao, umeona eh? Na wanawezesha sana watu, wana rasilimali watu, human resource zipo za kutosha. Ndio maana sasa hivi wana export nchi nyingi, unakuta kuna Wachina wamejazana, yani wana watu wengi kiasi kwamba wana export sasa hivi, umeona eh? Na hii juzi tulicover pale SNS, kuna baadhi ya makala ambayo yako kwenye YouTube page yangu DJSma255 niliongelea pia hili swala. Kwa hiyo hii swala la kwa Marekani adui namba moja ni Mchina kwa sababu ya kiuchumi, cha kwanza. All analysts wanakwambia kwamba the next superpower ni Mchina. Ana navy kubwa sasa hivi kubwa kushinda nani Marekani, na rate ambayo ana produce meli na aircraft carriers. Of course kazidiwa aircraft carriers, lakini huku kwenye vitu vingine yuko vizuri. Ana ma Type 55, ana Type 52, ana ma aircraft Fujian na zingine, yani anaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo Marekani asipomdhibiti Mchina, anajua kabisa huyu ndio the next superpower. Kwa hiyo adui wake namba moja ni Mchina, ndio maana ana keep check, anaitumia Taiwan kama sababu na kisingizio cha kumbana Mchina, na huku yuko kwa Muhindi, lakini yuko pia kwa Mpakistan na baadhi ya maeneo mengine, let's say kama Singapore, let's say kama kwa Duterte huyu wanamuita nchi
Nani visiwa vya wapi wapi wapi, sio Indonesia, kwa huyu nani,
Indonesia pia wana kambi za kijeshi, yes, na Philippines pia, umeona zote wana makambi.
Philippines.
Yani ingia kwenye mtu yote aingie kwenye Google search alafu aandike kambi za jeshi za Marekani zilizomzunguka Mchina, utashangaa. Kwa hiyo
Yes, na DJ Sma alikuwa anataka nizungumze hilo hilo lilozungumza hapo kuhusiana na kwa jinsi ambavyo umesema ni kwamba Taiwan sio mchongo, ni just kumkeep in check China. Turudi kwenye hiyo the fact ya pili ya huo utawala tunaosema tunampa China.
yeah.
Walikuwa wanatabiri hivyo, nilizungumza pia hapa na Kennedy Mari, ni mmoja wa wachambuzi pia walioniambia mambo wanavyowaza kuhusiana na hichi kinachoendelea.
Sasa kwa tafsiri ya haraka ni kwamba katika hali tulikuwa wachambuzi tulikuwa tunaona ni kwamba Marekani ilikuwa on the path of decline, tunasema kwenye uelekeo wa anguko.
Ah.
Ndio maana kama ulivyotambulisha hapo awali zimeibuka powers nyingine. Kwa dunia sio unipolar tena, dunia sio ya mtawala mmoja.
Yeah.
Dunia imekuwa ya watawala wengi wa kikanda, ndio tunasema multipolar world.
Multipolar. Yeah.
Sasa Marekani inarudi ndani kukusanya nguvu, ione uwezekano wa kurudi kwenye zile maeneo yote matatu, eneo la kiuchumi, kwa sababu pamoja na kwamba ombwe na China limeongezeka, lakini ilikuwa inakwenda kwa caught up kufikia mwaka 2030. Walikuwa wanatabiri kwamba uchumi wa China utakuwa mkubwa kuliko Marekani.
Yeah.
Lakini vile vile
Walikuwa au uamini au?
okay, ukiangalia kwa mwenendo wa uchumi wa kidunia, ile kasi ya China kukimbizana na Marekani imepungua.
Okay.
Kwa hiyo uchumi wa China ulikuwa unakuwa kati ya asilimia 8 hadi 10 kwa miaka 20 iliyopita. Sasa hivi unakuwa kwa asilimia 6 mpaka 7. Sasa pamoja na kwamba Marekani inakuwa kwa kiwango kifupi zaidi, lakini watu wasioelewa masuala ya GDP ni kwamba Marekani, tukichukulia mfano wa Tanzania, ukisema tumekuwa kwa asilimia labda 6 kwa mwaka, maana yake kwenye uchumi wetu tumeweka kama bilioni 6. Lakini Marekani akisema amekuwa kwa asilimia 1 kwa mwaka, tunazungumzia karibu labda bilioni 500
Yeah, kwa sababu ni 1% ya kitu kikubwa.
ya kitu kikubwa. Kwa hiyo ukirudi kwa hali ya China na Marekani iko hivyo hivyo, na mataifa mengine ambayo yalikuwa yanakimbizana na Marekani. Kwa hiyo bado uchumi wa Marekani unakuwa kidogo, lakini unaongeza kikubwa sana kwenye uchumi wao. Ndio maana wachambuzi wanakuonyesha kwamba miaka kama 10 iliyopita, 15, uchumi wa Marekani na Ulaya ulikuwa sawa. Kwa maana Ulaya nzima ukijumlisha GDP yake ukifananisha na Marekani ilikuwa sawa. Sasa hivi Marekani ni mara mbili ya uchumi wa Ulaya.
Ambazo ni nchi 38 zile.
Naam.
Wow, okay.